Unakumbuka kuna wakati tulikupeleka katika mji wa Wuppertal ili tukaone huko treni zinazoning'inia, tukaziona. Sasa leo tunakwenda katika mji mwingine unaitwa Koblenz. Huko sio treni tena, huko tutaona magari yanayoning'inia. Kulikoni na magari yanayoning'inia? Ambatana nami. Sasa nachukua usafiri tuanze safari yetu. Itachukua kama dakika 40 hivi kufika Koblenz, alafu tukaone huko mambo yakoje. Twende sasa.
Koblenz ni moja ya miji ya Ujerumani ulioanzishwa na mwanasiasa wa Roma aliyeitwa Drusus kama ngome ya kijeshi ya Waroma. Mji huu uko katika kingo za mito miwili inayokutana kwenye mji huo ya Rhine na Moselle. Mto Moselle unatokea kwenye milima ya Vosges kupitia kaskazini mashariki mwa Ufaransa, Luxembourg hadi magharibi mwa Ujerumani na kukutana na mto Rhine ambao ni wa pili kwa ukubwa Ulaya ya kati na magharibi. Mito hii inakutana katika kona hii inayoitwa Deutsches Eck ama German Corner. Kona hii ni moja ya vivutio vikubwa vya kitalii kwenye mji huu wa Koblenz ambao ni watatu kwa ukubwa katika jimbo la Rhineland Palatinate. Lakini kivutio kikubwa zaidi ni magari haya ya kuning'inia ama cable cars, kwa Kijerumani Seilbahn, zilizofunguliwa rasmi mwaka 2010 ambazo huunganisha kingo za mto Rhine na kilima kilicho karibu na ngome hii ya kijeshi, na njia yake ina urefu wa mita 890.
Nimefurahi sana, unajua kutimiza ndoto yangu eh. Tupande hivi hapa. Tujiachie wenyewe. Gari ya kuning'inia. Nimetoka kwenye treni, sasa niko kwenye gari. Naogopa lakini wenzetu. Napanda na wazungu humu jamani. Safari ndio hiyo ina. Unajua chini ni maji, ni maji. Alafu natembea huku juu. Hii njia ina urefu wa kama mita 890 hivi kutoka hapo tulipoianzia safari. Na urefu hadi chini ni mita kama 112. Lakini nisikutishe na usalama. Usalama upo, kwenda na kurudi salama. Kigari kama hiki ama safari ambazo zinafanywa hapa kutwa nzima kwa sali moja, samahani, kwa sali moja hubeba abiria 7,600 kwa kila saa, na kigari kama hiki kina uwezo wa kubeba karibia watu 35. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe kwamba kwa siku hapa ni abiria wangapi ama watalii wangapi ambao huenda na kurudi kwa kutumia Seilbahn. Wow. Uf. Uf. Aya. Safari yetu ndio imeishia hapa. Oh, hakisimami hiki. Hii ndio stendi ya Seilbahn. Tumeshafika hapo. Ni sehemu ya kitalii kama unavyoona, kuna bustani nzuri kabisa ambayo watalii wengi wakija basi wanatulia hapa, na wengine wanakwenda kutembelea kwenye ngome kubwa kabisa iko upande huu. Kama unaweza kuona kuna ngome kubwa kabisa ambayo watalii wengi huenda pale kutembelea. Mimi siendi huko. Ngoja nivute pumzi hapa kwanza.
Mara nyingi mfumo huu hufanya shughuli zake kati ya Aprili na Oktoba na unaendeshwa na kampuni ya Austria iliyojikita katika usafiri kama huu ya Doppelmayr Gruppe.
Wazungu wanasema I'm done. Sipandi tena. Lakini nimeenjoy, nimetimiza ile ndoto yangu.
Ya kupanda Seilbahn, kigari cha kuning'inia ndo hiki, Seilbahn ndo hii, cable car ndo hii. Utakapokuja Ujerumani, tembelea mji wa Koblenz, na hapo ndipo utakapopata raha hii starehe, kama uko kwenye ndege vile.